A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi lkarim, hebu twende tukajifunze dua ya mtu kuwa na elimu kubwa, mtu kuwa na elimu kubwa. Japokuwa tunatakiwa tufanye jitihada za kusoma, lakini pia ndani ya jitihada watu wabaya huwa wanakwamisha jitihada za watu. Utamkuta mtu anatamani kuwa profesa, mtu anatamani kuwa dokta, lakini mwisho wa siku anasoma vizuri kabisa na ana uwezo mkubwa kabisa, lakini ndoto zake zinavunjwa na washirikina, ndoto zake zinavunjwa na watu wabaya. Anakuwa hana uwezo kwa kifupi tena wa kuendelea na kile alichokitilia nia zake. Sasa leo insha Allah, hebu twende tukajifunze dua hii ya kuweza kupata ndoto zako za kutimiza ndoto za kuwa na elimu kubwa sana na ufahamu wa hali ya juu sana. Dua hii itakwenda kukufungua wewe ambaye kwa sasa pengine unasoma, usiweze kuishia njiani katika masomo yako, bali uendelee na uwe unaendelea kufanya vizuri katika masomo yako. Hii dua itakwenda kukufanya kuwa hivyo. Lakini dua hii inatakiwa ifuatishwe na mfumo huu ambao tunaokwenda kuufundisha. Hakikisha unapotaka kufanya dua hii, kwanza kabisa jitahidi uwe una maji, halafu maji haya yatakuwa yametiwa marashi rose, maji yaliyochanganywa na marashi rose, maji yasiyopungua usawa wa lita 3, 3 lita. Kisha baada ya hapo utakwenda ndani kwako, dua hii utaisoma kuanzia siku ya Jumatano au Alhamisi au Ijumaa, katika hizi siku tatu. Lakini unaweza dua hii kuisoma nyakati za usiku, ni nzuri zaidi nyakati za usiku. Kwanza kabisa utaswali rakaa mbili, swali rakaa mbili sunnatil haja. Kisha ukishamaliza kuswali rakaa mbili, muombe Mungu, mwambie ya Rabbi, na kwenda kuingia katika dua pale pale katika sijida ya mwisho, ndio utakwenda kusema maneno ya kumuomba Allah. Mwambie Mungu, ya Rabbi, nakwenda kuifanya dua, naomba dua hii iwe makubuli, ipokelewe kwa ajili ya kunifanya mimi kuwa ni msomi, aidha niwe profesa ama niwe dokta ama niwe shekhe mkubwa, niwe mwana wa chuoni mkubwa katika wanawachuoni wakubwa. Na usikate tamaa hata kama kichwa chako ni kigumu, kichwa chako ni kibovu. Walikuwepo kina Imam Shafi, wanakuambia walitaabika, lakini vitu vilikuwa viingii kichwani, lakini kilichowaokoa ilikuwa ni dua. Dua ndizo zilizowaokoa. Sasa basi, hebu na wewe nenda kashikamane na dua hizi ambazo tunazokwenda kuzifundisha, ili Allah akufanye kuwa ni alim al-allama, mwana wa chuoni, msomi mkubwa kabisa katika wasomi. Hii njia na kuomba uifuatishe vizuri kabisa, ili ikupe matumaini yaliyokuwa mazuri. Cha kufanya ni kwamba utachukua maji, utayatia marashi rozi, na kisha maji haya utaanza kuyasomea. Kwanza istighfari, sema astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Kadhalika utaitumia mara 121. Istighfari hii isome mara 111 istighfari.
Kisha salatu ala nabi, maana yake utamsalia Mtume mara ngapi? Mara 111. Kisha baada ya hapo sasa utaanza kuisoma dua hii, lakini katika maji pale pale umeshika ile glasi yako ya maji, alafu unaweza ukaisomea, alafu kisha ndo ukaimimina katika maji yako yale mengi, kwa maji yaliyokaa lita 3. Utasoma hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa hifdhan thabita wa qalban fahima wa tawfiqan fil imtihan. Narudia tena. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa hifdhan thabita wa qalban fahima wa tawfiqan fil imtihan. Utaisoma dua hii, walillahi alhamdu, mambo yatakwenda kukaa murwa. Nenda kaifanye dua hii. Lakini dua hii utaisoma mara 21. Dua hii utaisoma mara 21. Lakini vile vile utakuwa kila ukisoma mara moja unapuliza maji. Ukisoma mara ya pili unapuliza maji mpaka utimize mara 21. Ukishamaliza, kama ni mtoto wako au kama ni wewe mwenyewe, maji haya utakuwa unayatumia ifuatavyo. Utakuwa unakunywa kiasi kidogo na kiasi kingine unajipaka kila siku asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, mpaka maji takriban lita 3 yatakapokuwa yamekwisha kila siku. Na kuhakikishia, kwanza kabisa utakuwa na elimu kubwa sana, na vile vile utaweza kufaulu katika mitihani yako. Utafaulu na utafanya vizuri sana katika mitihani yako. Hii ni dua mujarrab, ni dua nzito, ni dua nzuri kwa wale ambao wanatamani na wanataraji kuweza kupata ufaulu ama kuweza kupata elimu ya hali ya juu, elimu za ngazi za juu. Maanake hautaweza kuishia njiani katika masomo yako mpaka ufike elimu za juu zile ambazo umetia nia zako kuzipata. Na ama hakika hautakuwa na uvivu maadam jambo lako umemkabidhi Mungu, basi wallahi utafika pale panapostahiki wewe kuweza kufika. Nafikiri mpaka hapo bila ya shaka mmenielewa vizuri. Mwisho kabisa, naomba ndugu zangu usiache kusubscribe kwa wewe ambaye unaendelea kusikiliza vipindi vyetu lakini hauja subscribe, haujakuwa mwanafamilia katika chaneli yetu, basi tunakuomba usiache kusubscribe. Lakini pia vile vile tunakuhusia juu ya kutokuacha kuzifanya dua. Hakikisha unafanya sana ibada, jiweke sana karibu na Mola wako ili Mungu apate kukusaidia katika maisha yako. Inshallah, vile vile tunakuomba inshallah kwa wale ndugu zetu ambao wana uwezo wa kutupatia nini ile kamera kwa ajili ya kuendelea kufanya vipindi vyetu zaidi na zaidi. Inshallah tutafurahi sana endapo mtatusaidia kamera za kurekodia, lakini vile vile vifaa vya studio kwa ajili ya kuendeleza kufanya dawa zetu na mafundisho yetu. Lakini vile vile kwa wale ambao pengine wanatamani kutusapoti katika kuendelea kuleta vipindi vyetu, tunasema kwamba wifi yetu imefikia mwisho. Inshallah tunaomba yoyote mdau ambaye anaweza kutulipia wifi ndani ya mwezi mmoja, basi inshallah tunamkaribisha, na Allah akipenda basi akiyafanya hayo, nasi pia hatutamsahau katika upande wa dua, tutamfanyia sana dua biidhnillahi alkarim. Kufikia hapo katika masiku yajayo tutaendelea kufundisha kila mtu Anaye sura yake kwa mujibu wa Qur'ani. Kila mtu anayo sura yake kwa mujibu wa Qur'ani. Yaani sura yako, ili uweze kujua namna gani utafungua mwili wako na kufanya kuwa safi na kufungua kila kitu chako, unatakiwa usome sura yako, sio usome sura yoyote tu, bali kuna sura inayonasibiana na mwili wako. Na hii sura inapatikana vipi? Inapatikana kupitia jina lako na jina la mama yako, jina lako na jina la mama yako. Kama kuna mtu anataka kuyafanya hayo, unaweza ukatuwekea jina lako hapo katika comment, ili tuanze na jina lako kukufafanulia sura yako ni sura gani na unatakiwa uisome mara ngapi. Inshallah, kufikia hapo, usiache kushare, usiache kucomment, pia usiache kuweza kusubscribe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu wa ila liqa.